And what that says. So there is that. And then baada ya hapo we just keep on doing our best. Kuna sehemu obviously inabidi niende baadaye mwezi huu na mwezi ujao na mwezi baada ya hapo ambako nako tunaendelea kushindana kujaribu kupata support ambazo tutasaidia sisi kukua kufika mbali zaidi.
Kuna zile swala za hacking, I mean, yes, okay.
Yeah.
So changamoto zipi ambazo umewahi kukutana nazo especially kwenye upande wa hacking na system zako hizo za Mutabe and then, I mean, na application zako za Mtabe na MyElimu?
Kuwa hacked, sijawahi kupata attack ambayo imenishtua. Kwa sababu nimetengeneza security systems around it to a point whereby mpaka inifikie mimi basi ujue kwingine kote kumetetereka, na mpaka sasa hivi bado sijapata hata moja ambayo imenifikia ambayo nitafanya mimi nitetemeke. Not kwamba hamna hackers wazuri, I'm sure wapo, but I guess mi pia nimeweka system nzuri ya security ambayo bado sijafikia hatua hiyo ya kunishtua. This is not a challenge kwamba ndo waamke sasa hivi waseme anatujaribu. No, it's not. I just appreciate kwamba things have been going on well in terms of security.
How much security is your, I mean, is your applications, like kwamba nini hasa ambacho unahisi kwamba ni cha tofauti sana na applications zingine ambazo unaamini kwamba ni ngumu sana kwa mtu kuweza kuhack account, I mean, applications zako?
Okay, najua kuna hackers wana tabia moja. I know this kwa sababu I'm also I used to be an ethical hacker. Ethical hacker. Hackers wana tabia moja. They like a challenge. Kwa hiyo unapoingia ukasema kwamba mimi na system nzuri, watu hawaniweza, like, oh, okay, we'll show you. So I'm very careful not to make them feel challenged. But I think they're just basics. Unajua security is only as good as your ability to analyze it. And so unapoweza kuanalyze kuona mashimo, then inakuwa rahisi. And kwa mimi, I've tried to see all possible angles ambazo tunaweza tukawa attacked, and you avoid that. And then pia apart from that, it helps kuwa unafanya testing kila muda. Unaingia katika system, unaruhusu system ijaribiwe, then unaona loopholes unaziba. And the good thing is kadri technology inazidi kukua, basi security pia inazidi kuwa tight. Tofauti na zamani. Sasa hivi everything is getting better. Yeah.
Hali ya uchumi wa sasa na application zako.
Well, hali ya uchumi, unajua mwisho wa siku you cannot blame it on the economy kwa sababu kuna watu ambao wanafanikiwa na uchumi huo huo. And so my focus is just to do the best job I can do and believe that it will turn out fine. And that's what I've been doing. And so far, I believe that things are turning out great. Pay attention to the economy, but don't let that be something to stop you from innovating.
Katika ulimwengu wa teknolojia, kitu gani kimewahi kukushangaza?
Kitu nishangaza kuliko vyote, there are a number of things, but I'll tell you a recent one. I think Face ID is a very big thing. I think Face ID is a very big thing. Kwa sababu the ability kwamba mimi naweza nikachukua simu yangu nikaweka tu uso wangu within sekunde moja au less than sekunde moja ikajua kwamba huyu ni mimi, ika unlock sim. I think that's a very big step kwa sababu how kuna sura bilioni 7 duniani, how are you able to make all of them unique kiasi kwamba mimi nikiweka hapa and then wewe ukaja ukaweka isigundue, and to be able to process that within a second, I think that's very remarkable. There are other things kama ma robots, the likes of Robot Sophia. I think they are big, but they are more hazinishangazi sana kwa sababu ya level of technology, yeah, of technology. But this is it involves a bit of biology, I would say, kwa sababu you have to be able to analyze a person sura yake ilivyo when they are smiling and when they have closed their eyes and when they have opened their eyes, the ability for you to know kwamba it's still the very same person. I think that's really something that's amazing.
3D printing, I mean, tunaamini it's a Ndo kwamba teknolojia ambayo inakuja kwa kasi sasa hivi. Na we kama mtu ambaye unadili na teknolojia, what's your comment on that?
3D printing is very good. I think it's a bit early to be able to form an opinion around it kwa sababu it's just beginning. So let's see how big it can get, because only then we can know how bad it can get. But I think it has a lot of potential kwa sababu people have been printing houses. That's on the good side. On the bad side, people have been printing guns. And so we really need to see, we really need to give it more time. It's like cryptocurrency or blockchain. I mean, blockchain doesn't have a lot of bad things, but cryptocurrency in general, all these are still very new concepts, and it's easy to get excited very early. But I think we need to give them a bit more time before we can jump on the bandwagon, at least for me.
Do you see, I mean, in the future Mutabe, I mean Mtabe or my elimu, I mean my elimu to be involved with that?
Blockchain or cryptocurrency, I'm not sure. I don't think so at the moment. But easy 3D printing maybe huko mbeleni, kwa sababu our goal is to make education easily accessible. And so if we'll be able to print a laptop and send it to a kid, I think that's something that would be remarkable to achieve.
Unahisi kitu gani ambacho sasa hivi kwenye upande wa teknolojia kwako wewe ni mshamba kinoma?
Kwa teknolojia, Bitcoin, blockchain to be specific. I understand Bitcoin, but blockchain, I haven't got a thing out of it. I've tried to understand it, but then it seems like I need to invest more time to understand it, and I don't have that at the moment. But from what I've read the reviews, it's not good. Yeah.
Kuna msemo watu wanasema kwamba jamii ya Kitanzania ni wavivu sana katika suala la kusoma. So kwa nini ulifikiria MyElimu? And then kwa sababu unajua kwamba hii project kama ungefuata msemo ule ni kwamba ingekuwa ni project ambayo hailipi. Kwa nini ulifikiria MyElimu sasa na wakati unajua kwamba isemwavyo kwamba jamii ya Watanzania ni wavivu kwenye kusoma?
Yeah, I mean, it's a known fact backed by data actually kwamba watu wengi hawapendi kusoma au hata kusikiliza, kwa sababu ndio maana hata story, mfano ukiweka YouTube, kama ni story peke yake lazima uweke slideshow, pictures zinazunguka. That's how you'll get people to at least pay attention. But MyElimu is more like building a community of learners. We are not doing it for a quick gain. We know it will take time. It will take at least 5 more years before it actually reaches the point that we are aiming for it to reach. And so we are just giving it time tuone itafika wapi. And that's why I did it. Kama ningefanya kwa ajili ya profit, I'd have given up the first 3 months kwa sababu we had only 10 users then. But hata kwa sasa hivi it's not, it hasn't reached its peak. So tunaipa muda kwa sababu pia while we do that tunajaribu convert minds za wanafunzi.
Hebu mi nataka nikurudishe kidogo kwenye my application, my education. I mean my elimu eh.
MyElimu, yeah.
Yes. Yaani wakati unaitengeneza, I mean ilikuwaje kuwaje? I mean tena nahisi wakati huo ndo ulikuwa uko chuo, ulikuwa shule kabisa eh.
Nilikuwa form 5 naingia form 6 nadhani. Yeah.
So harakati zake zilikuwa, maana ninaamini kwamba lazima ulikuwa kuna purukushani kali ulizipata sana. And the idea hii ilitoka wapi? I mean like
So mi nimesoma Kibasila. Nimesoma Kibasila, nyumbani Tegeta. And muda kama huu ndo ambao tulikuwa tunatoka. So waga inaisha around saa 7, saa 8 hivi. Unless something changed. Saa 8 I think. And huo muda unajua ndio rush hours. Basi kinachotokea ni kwamba kwa vile nakaa mbali, nilikuwa nashindwa kubaki kwenye vimbweta kudiscuss or whatever. So inabidi ni rush nyumbani wakati wenzangu wanabaki. So I was just thinking, what if ningetengeneza kitu ambacho wanafunzi sio lazima wawe sehemu moja kudiscuss. What if mwingine angekuwa kwenye basi, mwingine yuko nyumbani, mwingine yuko shule, mwingine yupo Galanos Tanga, mwingine yuko Migoreti Moshi, wana discuss. And so I decided to create it. Kwa vile nilikuwa nikijifunza programming muda mrefu tangu nilipokuwa mdogo, basi it wasn't that difficult for me to create. And then nikaitengeneza. Of course there were challenges kwa sababu unajua all I wanted to do was create something. Sikujua kuhusu marketing, sikujua kuhusu masuala ya project planning, sikujua kuhusu masuala labda ya team management, sijui raising funds. It was none of that. It was just I want to create something great. And that's what I did, and you learn as you grow.
Tuzungumzie upande wa achievement. Labda Kwa yale mafanikio, tuachane na mafanikio kwamba umeweza kuiweka maelimu pale na mtabe pale. Tunahitaji yale mafanikio kwa mfano ambayo unaweza sema wow, haya mafanikio yale yanayoonekana. I mean, tuseme kama Tomaso anatamani aone and then aguse. So yale mafanikio ambayo yanaonekana kama kijana yapi? I mean, naamini mpaka sasa hivi utakuwa umeondoka nyumbani Tegeta, kuna mjumba labda fulani huko. Labda tuzungumzie mafanikio kama.
Well, mafanikio in terms of kama sijui unasema mjumba. No, I'm trying to not try cash out too quickly. Sitaki nijaribu kupata faida haraka because then I would kill things. So kwa sasa hivi any funding nayopata, I channel it back kwenye biashara kwa sababu I think I still have like miaka 5 mbeleni before I can start squeezing anything out of it. I want to let it grow kuwa kubwa. So I'm just still living a very, very simple life. I've moved from home. I stay.
Really?
Yes. I try to maintain a very simple life, not just for the sake of the company growing, but mi mwenyewe nisije nkajichetua. And so I try to maintain a very simple life. I just live at my own apartment. I travel around Da.
Changing with baby mamas.
No, hapana. Hapana. I don't have a girlfriend, by the way.
Really?
So the baby mama stuff doesn't apply to me. And so that's pretty much it. I just try to keep everything as simple as possible kwa sababu I haven't reached my goal kufikia level ambayo naweza nikasema sana naweza nika relax. I don't want to relax sasa hivi.
Why you don't have a girlfriend?
I don't know. That's a very we'll be here all night. But it's just a number of reasons. It's not something I go out looking for. I guess that's the summary version. It's not something I go look out for. If it will happen, it will happen. But sisemi kwamba sasa hivi na miaka 25 nianze kutafuta mtu. No. If it will happen, it will happen.
Okay. Tukizungumzia swala la wewe kutoka nyumbani and then na kumove kwenda kwako and then you are just 25 and then you are a CEO and then sasa changamoto zipi hasa unazokutana, kwa sababu tunaamini kwamba mtu una miaka 25 and then umetoka nyumbani kwenu, sasa hivi unakaa peke yako na you are CEO, unaongoza watu. Kama kijana, changamoto zipi ambazo unazipata, I mean, na unapambana nazo vipi especially hasa?
I won't say it has been a challenge. The challenge pia it has been mimi kujifua kiuongozi. Kujifua kiuongozi kwa maana ya kwamba unapoendesha watu, you need to be very wise. And so I've tried to learn as much as I can kuhusu masuala ya uongozi, kwa sababu unajua katika kampuni yangu mimi ndio mdogo kuliko wote. And so I need a level of baraka za Mungu actually to be able to work with my team well. And the fact kwamba I've moved home pia, it requires a level of kujimanage. Unajua when you are like me, that sounded too cocky, but like when you reach a certain level of achievement, inabidi uanze kujimanage too much, otherwise utapotea. And that freedom ya kutoka nyumbani kukaa mwenyewe, then you're like a CEO and your company is doing big, it's very easy to lose yourself. And so that's why I keep myself very close to God. Kuomba, kusali, it's like 24/7, 360.
Oh, umeokoka?
Yes, nimeokoka, nasali mno kwa sababu it's a very important part of me.
Kanisa gani?
Kwa hapa, okay. Kwa hapa Tanzania hamna kanisa ambalo nasema naenda, but there are some pastors ambao ninawasikiliza. Prophet Emmanuel Makandiwa, he's a spiritual father, yuko Zimbabwe. So I listen to the sermons za kwake, and then every now and then naondoka naenda Zimbabwe kukutana naye kusali, so that helps.